Tambo ulikuwa unanionyesha hapa ripoti za UNICEF mwaka 2023 wakati Mwamba anatoa ripoti zake za ILO.
24 za hilo. Yeah.
Asilimia 58 ya malezi ya namna hiyo yanamuaffect mtoto. Kitu ambacho nataka kufahamu kutoka kwa Dr. Ibrahim Chenza ni kwamba malezi yana mchango gani kwenye kijana kuitambua thamani yake na kujiamini?
Very true.
Mimi nina watoto nyumbani. Kuna vitu nimevijua kwamba okay, watoto wanapozaliwa wanakuwa wanajiamini sana.
Sasa.
Mtoto anaweza akasimama hapo kwenye meza, yuko pale anacheza, yeye haoni tatizo lolote, anajiamini kwamba yuko sehemu. Wewe acha hicho, unamtia hofu. Kwa hiyo ile hofu unaanza kumjengea inaanza kumfanya nitaanguka. Hajai kuanguka. Na akianguka, namna unavyo respond, mtoto anaweza akajikwaa akaanguka. Respond yako ndio itamsababisha alie au anyamaze.
Alie au nyamaza.
Umeruka. Anasikia maumivu, anasikia pain, lakini anajikaza kwa sababu kuna mtu amempa confidence.
Kapewa ushujaa.
Sasa yote haya ni malezi. Kwa hiyo malezi yana mchango mkubwa kumfanya mtu aweze kujiamini. Bahati mbaya ni kwamba sijui, nafikiri ipo elimu ya malezi pia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.